Nimefurahi kuwaona.
Asante
Tunafuraha pia
Morning
sana, karibu sana.
kukuona.
Trumpet. Nimefurahi
Karibu sana.
Karibu sana.
sana kuwaona.
Habari za wizarani?
Tupo. Kama mnavyofahamu tupo Dodoma, lakini pia Dar es Salaam ni sehemu ya kazi.
Ndio.
Yeah, kwa leo nikaona nipite kwa wazee, maana nishamuona mzee Chazi ila kule, lakini na vijana wenzangu.
Maanake tuko ndio.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
Ni wizara mpya ama nini? Maana tulikuwa tumezoea wizara ya habari, utamaduni, sanaa, michezo, mambo mengi
Sanaa, tamaduni na michezo.
Ni kweli kabisa.
yakiwa ndani. Sasa hivi utamaduni, sanaa, utamaduni na michezo. Mambo yanakwendaje ndani ya wizara?
Ya, kama ulivyosema sio mpya kwamba haikuwepo kabisa, lakini hivi karibuni Mheshimiwa Rais, unajua kiongozi anakuwa na falsafa kila wakati. Kwa hiyo aliona sekta za sanaa, utamaduni na michezo ni kubwa sana na ni pana, kwa hiyo zipate nafasi kubwa ya kusimamiwa, kuratibiwa na kuendelezwa. Kwa hiyo akaona ile habari kidogo, sababu najua nimewamisi vijana wangu, akaona habari aiunganishe na mambo ya mawasiliano ili kule nako pia kuna vitu vingi vinahusiana.
Ndio.
Kwa mfano, ilikuwa zamani magazeti yako chini ya Wizara ya Habari, redio na television ziko chini ya Wizara ya Mawasiliano. Kwa hiyo akaipeleka habari viwe pamoja, lakini sasa huku tubaki sisi, kazi yetu kubwa ni kulifanya taifa liwe na furaha, liburudike, watu wa relax, waondoe stress. Kwa mimi ukiniuliza kazi yangu namba moja sasa hivi kwenye hiki mnachoita wizara mpya ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ni kuwafanya Watanzania wawe na furaha.
Ndio.
Ingawa kuna wakati unaweza ukapigwa 5-0 ukala 3-1 kwenye michezo, lakini ni furaha tu mwisho wa siku.
Ndio.
Kwa hiyo ni jukumu kubwa sana kwenye wizara yetu. Yeah.
Katika masuala ya utamaduni, sanaa na michezo, mnaona vipi pia nafasi ya taasisi mbalimbali, ukigusia pia taasisi hii ya Azam kwa ujumla katika kukuza hilo?
Ndio. Ndio. Kama nilivyosema, utamaduni, sanaa na michezo of course ni kioo cha nchi. Kuna nchi zinatambulika leo kwa sababu ya michezo. Ukihitaja Brazil, nafikiri nikikuuliza Brazil wanalima nini itakuwa swali gumu sana. Lakini unaijua Brazil kwa sababu ya michezo, si ndio? Unaisikia Hollywood Marekani kwa sababu ya sanaa. Kwa hiyo hizi sekta ni za muhimu sana, na kwa muktadha huo sio serikali peke yake inayoweza kuziendeleza. Watu kama nyie Azam ndio maana nimekuja hapa, nimepita kule kidogo, nimefanya script kwenye dubbing center, nimekwenda kwenye studio, nimeona maboresho. Kwa hiyo tunaheshimu sana wadau wote ambao wana play part au wanafanya kitu kimoja au viwili kwenye kuendeleza sekta zetu. Movie nyingi mnazozifanyia translation hapa zinawasaidia Watanzania kujifunza sio tu masuala ya lugha kwamba utajua na Kituruki kidogo, lakini teknolojia. Nilikuwa nawaambia watu pale, ukiangalia zile location tu za kwenye Tugu ile, yaani unajiona kabisa uko Sogut pale. Unaelewa? Ukifuatilia teknolojia wanaoitumia kwenye production, wanavyochukua juu, wanavyochukua wide na vitu kama hivyo. Mimi nasema Azam TV mnafanya kazi kubwa. Sisi kwenye sekta zetu tuna huko kwenye michezo ndio mmefunika kabisa. Lakini kwenye sanaa naona mna play part nyingine kubwa sana kwa kuleta filamu na series ambazo zinasaidia wasanii wetu wa Tanzania pia wanajifunza kitu. Kwa hiyo endeleeni, sisi tuko pamoja na ninyi, na ziara yangu leo ni uthibitisho kwamba pamoja tutaweza. Ndio.
Sekta hizi zimeonekana kwa kiasi fulani pia hazipewi kipaumbele sana kwa hapa nchini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mikakati gani pia ambayo mmekuja nayo kwa ajili ya kuweza kuinua?
Yaani hapa kwa kweli, yani sio mchezo. Kazi inayofanyika sasa hivi, kila sekta ukiangalia, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Na jana tunafikiri juzi tumezindua, tulikuwa na program inaitwa 6 katika 60. Tumezindua program za kidigitali kwenye taasisi zetu za COSOTA, BASATA, Bodi ya Filamu kwa ajili ya kuwahudumia wasanii. Unajua zamani ukitaka kusajili tu kazi yako mpaka uende BASATA kule. Sasa hivi ni kiganjani tu, ukiingia kwenye www.sanaa.go.tz unapata huduma zote. Hivi tunavyozungumza michezo, tunakwenda kujenga uwanja wa kisasa mkubwa kuliko wa Dar es Salaam kule Dodoma. Wasanii waliomba arena, serikali tayari tunafanyia kazi, tunaichora tuwe na kumbi za kimataifa za kisasa za ndani kwa ajili ya maonyesho. Lakini pia juzi tumezindua mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni. Wasanii wetu wana mawazo mengi, si ndio? Lakini kuna wakati mtu anakosa uwezeshaji. Tumezindua mfuko kwa kuanzia tu, Mheshimiwa Rais Samia ameweka bilioni 1.5. Mfuko wa utamaduni na sanaa, ukiwa na wazo usibaki tu unawazawaza tu. Tunasema kwa Kiswahili wazua. Yaani lipeleke mbele wazo lako. Ule mfuko utatoa mikopo, utatoa ruzuku kwa wasanii, tayari tumeuzindua na bodi yake juzi imeanza kazi. Kwa hiyo kuna chechemka yani vitu huko vinakwenda. Ndio. Yeah.
Naam.
Naam, tumeona wasanii wetu wakishiriki katika tuzo mbalimbali, lakini pia wakipata nafasi ya kuperform katika majukwaa mbalimbali ya kimataifa.
Ndio.
Mfano Abby Chams amepata nafasi ya kuperform kule Expo Dubai.
Dubai Expo. Yeah.
Rayvanny pia alikuwa nje ya nchi, wengine pia wengi tu. Unaiona wapi sanaa ya Tanzania katika kipindi hiki na una lipi la kuambia hawa wasanii ambao wamekuwa wakipata hizi nafasi?
Kama nilivyosema, kwanza sanaa ni kioo cha nchi yetu. Yaani kama nilivyokuuliza swali pale, unaijua Brazil kwenye michezo, utaijua Hollywood Marekani kwa sababu akina Rambo, Arnold Schwarzenegger, sijui nani. Kwa hiyo na sisi sanaa yetu ni kioo cha nchi yetu. Kwa hiyo kwanza sisi tuna appreciate kuona wasanii wanaopata fursa ya kwenda nje ya nchi. Anapo perform msanii, mimi wakati fulani naangalia mijadala, oh sijui amepata watu 25, sijui 20, hata kaka kapata watu wawili Marekani. Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo wasanii wetu wanapoanza kutoa mziki, mahadhi yetu, lugha yetu kuipeleka nje, sisi tunatoa kongole sana kwao. Na mifuko kama hii tulioianzisha itakuja kuwasapoti zaidi huko mbele. Kwa mimi nafikiri tuwatie moyo zaidi badala ya kuwakatisha tamaa. Na sisi wizara sasa hivi tunawasaidia, wapo wanaokuja wanaomba vibali, tunawaruhusu kwenda nje. Lakini umegusia tuzo, wasanii wetu wengi sana wanatajwa na kuitwa kwenye tuzo, hata kama sio lazima ushinde. Ukitajwa tu kwenye nomination ile finalist, wakati fulani ni faraja kwetu. Lakini kubwa na sisi wenyewe tunakuja na tuzo. Mwaka huu tunaanzisha tuzo za filamu na tunashukuru Azam pia mmepartner na sisi. Tunafanya kazi pamoja. Tarehe 18 mwezi Desemba, mwezi ujao, tukutane Mbeya. Tuna tuzo za kwanza za filamu.
Ndio.
Lakini mwezi wa pili au wa tatu mwakani tunarudisha tuzo za kwanza kabisa za sanaa, Tanzania Music Awards kwenye music. Na tutaawadi au kutoa tuzo pia kwa wachongaji, wachoraji na kila mtu mwenye sanaa fulani tutamtambua. Kwa hata eneo la tuzo ni eneo ambalo tunaliboresha. Yeah.
Kwenye soka kwa upande wa timu yetu ya taifa bado hatufanyi vizuri sana na juzi hapa
Hamna, tuko vizuri.
Nguvu ya ziada.
tumeondoshwa kwenye kupata tiketi za kushiriki mashindano ya kombe la dunia Qatar mwakani, na imekuwa ni ndoto pia wa Tanzania kufanya hivyo.
Ndio. Kombe la dunia ndio. Ndio. Yeah.
Mna mkakati gani kuhakikisha kwamba mashindano yajayo tunashiriki?
Cha kwanza tushukuru na kuwapongeza wachezaji pale walipofika. Kwa sababu nafikiri tumefika rekodi ambayo sidhani kama huko nyuma tumewahi kuifikia. Tulibakiza takriban mechi mbili au kitu kama hicho kwenda kombe la dunia, tukakosa. Kwa hiyo mimi nafikiri tuanzie tulipoishia. Timu yetu bado ni nzuri, yako maboresho kwa upande wa wachezaji wenyewe, hilo kocha na technical bench wanashughulikia, lakini sisi ambao wengine mashabiki nao tubadilike. Sio tumeenda na Kongo pale tumetoa nafasi 30,000 watu hawakujaza uwanja. Kwa kila mdau huko tunakokwenda mbele, mimi nachukua kama mwaka huu ilikuwa ni lesson. Tukitaka kwenda kombe la dunia uendi kizembe tu, uendi hivi hivi, lazima muhakikishe kila kona watu wanatimiza wajibu wao. Sisi serikali mnaona sasa hivi tumekuwa karibu sana na TFF kwa mfano. Kwenye upande wa kina mama, timu zote za taifa sasa hivi tunashiriki kuzigharamia, na mnafahamu serikali imetenga zaidi ya bilioni 1 kugharamia na kusaidia timu za taifa. Kwa hiyo unakuta hata ilipoenda Twiga Star COSAFA tulisaidia kitu. Tanzanite wakina mama under 20 bado wanapambana kwenda kombe la dunia na wana mechi mbili au tatu away, tunaamini wataweza. Taifa Star pamoja na kutolewa siku ile na Kongo, lakini bado tuliwapeleka Madagascar kwa Twiga. Kitu kinaitwa Airbus. Ndege ya serikali tulitoa, tukarusha, tukawarudisha. Kwa mimi nafikiri tuko sehemu fulani, tusikate tamaa, tuendelee kupambana. Yeah.
Kuna hili pia la Samia Cup ambalo nataraji kuzinduliwa.
Ndio. Okay.
Wengine tupitishe katika hili.
Ndio. Labda niseme michezo tunahitaji kujenga au kuvumbua vipaji kutoka sehemu nyingi. Kitu kinachoitwa Taifa Cup kimewahi kuwepo. Inahusisha sana mikoa. Ndio tunajua tu wachezaji hawa wakina Simba na Yanga, Azam na kwingineko, sio? Lakini tunaamini mitaani kuna vipaji vikubwa sana. Kwa ujio wa Samia Cup ambayo itaanza tarehe 10 Desemba mara tu baada ya 9 Desemba, ni katika kuibua vipaji kwenye mikoa. Kwa mikoa yote ina nafasi ya kuleta wachezaji bora kwenye, tunaanzia of course na football, netball na riadha. Leteni yani sasa ndio Taifa Star ya mkoa. Kwa zikija zitakutana kitaifa hapa Dar es Salaam. Kwa karibuni sana Dar es Salaam, tuone vipaji nje ya Simba na Yanga na Azam na wengineo, tuvivumbue, tuvitangaze, tuviendeleze. Kwa ujio wa Taifa Cup kimsingi lengo kubwa ni hilo. Yeah.
Mwisho kabisa umesema kazi yako ni kutupa
Burudani na
Burudani kwa kweli.
burudani, furaha.
furaha.
Unawaahidi nini sasa Watanzania katika kumalizia, ukiwa kama mwenye dhamana katika kusimamia utendaji kwenye wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo?
Kama Mheshimiwa Rais alivyosema, aliunda wizara ya sekta chache tatu, ingawa nazo ni kubwa, kwa muktadha kwamba sasa kila tukiamka sisi tuwaze sanaa, tuwaze utamaduni, tuwaze michezo. Kwa hiyo utaona sasa hivi imetupa nafasi sana sisi watendaji na Mheshimiwa Waziri wangu Innocent Bashungwa, Naibu Waziri Pauline Gekul, wote tumetawanyika. Yani ukikosa mmoja kwenye michezo yuko kwenye sanaa, ukimkosa kwenye sanaa yupo kwenye utamaduni. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kufuatilia na kufanya kazi kwa karibu sana na wadau wetu. Na hivi ninavyokuambieni, hata leo tukitoka hapa tuna vikao kuhusu Tanzania, tuna host mashindano ya Afrika pia, CANAF kwa ajili ya walemavu kwenye soka. Yani nchi iko vibrant. Kwa hiyo tunapata nafasi. Kwa hiyo tuwaahidi tu wadau wetu wote, kazi iendelee.
Dokta, hii sehemu hapa ni ndogo, lakini ni kubwa sana.
Asante sana.
Kwa hiyo kama una kipaji chochote
Ndio.
Unaweza ukaonyesha.
Basi ungenipa mpira. Ungeniwekea mpira hapa ningekuonyesha.
Ni mpira.
Ningekuonyesha kwa nini
Hamna mpira huko jamani.
ningekuonyesha kwa nini kwenye timu ya darasa nilikuwa namba 2 au namba 6.
Utusaidie.
Maana nilikuwa nachukua dimba la kati kwa chini. Wakikosa kabisa tumezidiwa nachukua beki 2. Enzi hizo wakina Chazi ila wanaita full back right.
Afu unaambia wenzako nyinyi nendeni mbele mimi nitabaki.
Nyinyi nendeni mbele tu.
Unalinda nyuma. Asante sana.
Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru sana.
Shukrani sana. Asante sana.
Asante. Pengine tukupe nafasi pia kama kuna jambo ambalo pia ungependa kuligusia.
Ni hilo nililosema, tulitaka kusahau wenzetu walemavu pia wana vipawa na vipaji, na nchi yetu imepata fursa. Mwaka huu tumebahatika, mwezi wa 8 9 tulikuwa nchi yetu mwenyeji wa mashindano ya Afrika ya urembo na watanashati, Miss and Mr Deaf Africa kwa viziwi. Tukahosti na Tanzania ikabahatika kutoa washindi 6 ambao wamequalify kwenda kombe, sio kombe sasa, ni mashindano ya dunia ya ulemavu yatakuwa Brazil mwakani. Kwa hiyo unaona namna ambavyo tunapopata nafasi kwanza tunafanya kitu kikubwa, tumewakilimu wenzetu wameishi vizuri Tanzania, lakini kumbe na sisi tuna vipaji. Kuna wavulana pale watatu viziwi na warembo watatu, mwakani wanakwenda Brazil. Kwa hiyo hata hii CANAF inayokuja kuanzia tarehe 27 kuna nchi 16 zinakuja Tanzania na wengine wanaanza kuwasili leo. Mimi niwaombe mashabiki wa mpira wa miguu tujitokeze kuwaunga mkono wenzetu wenye ulemavu, wana vipaji, na katika haya mashindano timu 8 zitaenda kombe la dunia la walemavu. Sasa Watanzania huwa tuna kawaida ya kusema hatujai kufika kombe la dunia. Kumbe walemavu wanatupeleka kombe la dunia. Kwa hiyo mimi nafikiri tukawaunge mkono ili walau kama kuna kamkosi fulani kapo kapo around kakutofika kombe la dunia,
Wavunje alafu
Basi katolewe.
hawa wakivunja kwanza, basi Taifa Star mwakani inshallah tutafika kombe la dunia.
Asante.
Miaka inayokuja minne inayokuja.
Yes, kwa hiyo tukawaunge mkono kuanzia tarehe 27. Wana nafasi kubwa sana.
Asante sana.
Asante
Shukrani
Nashukuru sana.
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 Shukrani.